Mambo matano yanayofanya mwanamke au mwanaume asijue kufanya mapenzi. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna mambo matano ambayo huwa yanafanya mwanamke au mwanaume asijue kabisa katika swala la kufanya mapenzi. Kwa hiyo haya mambo ni mambo ambayo yamefanya kwa asilimia kubwa ya wanawake na wanaume ambao ni Watanzania wengi wao wasijue kufanya mapenzi. Jambo la kwanza kabisa ni uvivu wa kusoma makala mbalimbali za kufanya mapenzi au vitabu. Ni muhimu sana kujua kwamba kwa sababu wanawake au wanaume ni wavivu wa kusoma. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imefanya wanawake na wanaume wasijue kufanya mapenzi. Na pia sababu nyingine ambayo inafanya wanawake na wanaume wasijue kufanya mapenzi ni sababu ya kuwa na imani kupitiliza. Yaani kuna wanawake au wanaume ambao wanakuwa na imani sana kiasi kwamba wanahisi kwamba wakijifunza kufanya mapenzi wanamkosea Mungu. Kwa hiyo hali hiyo inaweza ikawa ni sababu mojawapo ambayo inafanya wanawake na wanaume wasijue kufanya mapenzi. Na pia sababu nyingine ni sababu ya uvivu wa kutouliza maswali watu wanaofundisha namna ya kufanya mapenzi. Kuna watu ambao ni wanaume au wanawake wanaona aibu au uvivu wa kuuliza maswali ili waweze kujifunza namna ya kufanya mapenzi. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo imefanya baadhi ya wanawake au wanaume wasijue kufanya mapenzi. Na pia sababu nyingine ni sababu ya kuamini kujifunza kufanya mapenzi ni umalaya. Hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa sana inayofanya wanaume pamoja na wanawake wasijue kufanya mapenzi. Yaani wanahisi kwamba wakijifunza kufanya mapenzi basi wataonekana ni malaya. Na pia sababu nyingine ni sababu ya kuwa na hofu, yaani kuwa na hofu kwamba nitaonekanaje ni wakati najifunza mambo ya kufanya mapenzi. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imefanya watu wengi wasijue kufanya mapenzi. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 07 1372 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante na.